Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is John Muema. Yeah. Na tukisonga hivi, there is this guy. Kuna huyu jamaa anaitwa Vincent Mboya. 18K guy. Alitoka wapi kitu ya kwanza? Kijana wa 21 years according to the interview. Alitokea kijana, nyumba inaenda kufungwa, ndio hiyo. Akaandika Jalango help, kibango akashika. He, okay, usaidizi alipata, Jalango alitokea, alimlipia nyumba. After hapo kijana kiburi ikapanda. Kijana ndio huyo, mumwangalie vizuri, humble kabisa, amelipiwa rent. Sasa after kulipiwa rent kiburi ikapanda. Yaani masikini sijui wanakuaga aje, kiburi ikapanda. Huu ni jamaa alikuwa anafungiwa nyumba by the way. Sasa amepata msaidizi, Jalango amejitokeza, amempatia 18K, hata sio kumpatia, alimlipia nyumba. Sasa amemlipia nyumba, halafu anaenda pale nje kujichocha, kiburi ikapanda. Anaanza kuambia Jalango, "Come for your money." Kai! Jalango, come for your money. Sijui nini, vitu mob. Na hiyo pesa ako anayo, hata hakurudisha. Courtesy of BTG. Jamaa alikuwa hadi navuliza. Jamaa wa kiki huyu. Ehe. After hapo jamaa akamwambia Jalango, kujia pesa zako. For real? For real. Unaona sasa huu mtu amesaidiwa. Amesahau kama alisaidiwa, kiburi ikapanda. Kiki anatafuta na watu wakubwa. Alright. Sawa sawa. Tukasonga. Hata huko hatuko. Huko wacha tutoke huko. Yeah. There is this interview alifanya na Nicholas Kioko. Baada ya kusainiwa na hii kampuni ya akina Faruk, let's say, yeah, hiyo kampuni yenye ni ya akina Faruk. Jamaa amelipiwa nyumba ni juzi, eh? Yeah, mliona tour ya Nicholas Kioko akiwa tour kwa huyu jamaa, alipewa nyumba two bedroom apartment, jamaa haishi. Funny enough, mi nilikuwa nataka kuona what will happen. Ilikuwa inasemekana ni kiki juu jamaa amefanya kiki mingi. Uliona akina Butita akisema ni kiki, alikuwa anajaribu kupush channel. Ni sawa, alipush channel, tuliona okay, channel ilikuwa monetized. Sahii jamaa ana make dough. Okay. Anajiita critic, anajiita chief critic officer. Okay, wacha tumuite critic officer wa wapi? Now, this man, okay, this guy anajaribu kucopy what Kibe is doing. Huwezi kuwa critic officer and then okay, anajiita critic officer. Alafu nashangaa vile huyu jamaa anafanya kazi. Huwezi kuwa critic officer and then unasifu aje? Okay, tuliona hii live yake alikuwa anaongelelea Willy Pozze. It's like when you are a critic officer, hufai kuongea mazuri juu ya mtu ati oh, na ananyanyazwa, anafanya nini, anafanya nini. Okay, you are trying to be biased, eh? Yeah, unaegemea pande moja, pande ingine unawasha moto. So Vincent Mboya, you are doing it the wrong way. Acha nikwambie, you are doing it the wrong way. Okay, hatukuwa huko, tulikuwa hapa kwa hii nyumba. Okay, after Kioko ameenda tour, tuliona jamaa aliangalia nyumba, oh, ikaangaliwa akisema jamaa, pesa kidogo.
Kioko alimuuliza a simple question. Hii nyumba peke yako Mboya? Juu kumekuwa na kiki, oh jamaa ako na girlfriend, jamaa alikana ana girlfriend na atakaa bila girlfriend. Kioko akamuuliza, okay, hii nyumba utakuwa unakaa we peke yako? Nataka msikize.
Nini nini yenye hapa hii kitchen nitakuwa nafanya peke yangu, sina bibi, sina mtoto.
Hey, Mboya, nyumba kubwa kama hiyo unakaa peke yako bana, usingizi utatosha?
Bana bro, wajua kuwa single manze, acha nikwambie kitu, maisha ya single gani maisha raha sana.
Nyumba kama hii kubwa inataka ukipiga kona unaona skirt, ukipiga kona unaona weave, ukipiga kona tena unaona mtu uchi.
Pesa kidogo no shetani ashindwe. Pesa kidogo isikufanye uoe bro. Watu wengi huwa wanaoa sababu ya pesa tu kidogo, but utapo ukisha lose job, ukishakosa pesa unaachwa. So story ya kuacha tutamaliza, tuongee baadaye.
Ah, huyu ni Mboya, huyu ni Mboya. Huyu ni Mboya. Yeah. Ehe. Huyo ni Mboya mwenye amesema hawezi ishi na msichana ati pesa kidogo iweze mfanya ishi na msichana, si ndio? Okay, sawa, mumejionea. Huyu si mwingine ni ule Mboya wa 18K. Yeah. Ah, okay, amepewa nyumba, ndio huyo nyumba, channel imekuwa monetized, kiburi imepanda, ndio huyo anafanya live kila siku. Ni sawa. Okay, tunakubali. Yeah, we follow him. Yeah. We like the work that he is doing. Alright? Okay. Sasa alisema hawezi ishi na msichana. Sasa nataka mniambie hii ni nini? Look at this video. Huu ni Mboya mwenye alisema hawezi ishi na msichana, atakaa hivyo. Hata mwezi hujaisha, mwezi hujaisha, by the way, a month haijaisha. Hii ni nini? Pesa kidogo. Hii ni nini? Hey. Akwambia kiburi itaua watu. Sasa hii hatuwezi ambiwa ni kiki. They are even kissing. Hebu ona. Wow. Sawa, they are even kissing. Sasa mnaambiwa huu ni mtu mwenye alikuwa anasema mi siwezi ishi na msichana, pesa kidogo, sijui wasanii. Okay, you made it clear that ukiwa na pesa kidogo utapata dem, pesa zikiisha utawachwa. Ni wewe mwenyewe ulisema then. Hey, wacha nikwambie, hii nyumba haitakuwa, then brand itajiondoa, then Mboya tafadhali. Ai, unakimbia sana. Sasa hii nyumba itolewe, mama yangu, hii nyumba itolewe, alafu ukue hivyo. Hata huyo mrembo utampata kweli? Na mrembo mwenyewe ni wa university. For real? Haki ya nani? Sawa sawa. Such that ulikuwa channel ilikuwa monetized, now you are making dough. Hata hujapata first salary ya YouTube, you are making dough. Sasa ndio huyo girlfriend amecome through kwa ile nyumba, bado ni ya kupewa. Hey, hey. Okay, sawa sawa bro. Sasa ulitoka kwa zero, now you are hero. But now Vincent Mboya, watch your steps. Watch your steps. Sikwambii kama Kibe nitakupiga ma wipes. No. Watch your steps, bro. This life is hard. Yeah. Watch your steps. Mboya, wacha tukome hapo. Then subscribe kwa channel yangu kama huja subscribe, road to 2000 subscribers. Thank you. May God bless you and have a blessed morning, blessed day, blessed night, wherever you are watching from. Thank you. Adios.